Ni kweli kuna changamoto unapitia, ni kweli kuna shida unapitia, ni kweli kuna mahangaiko unapitia, lakini hilo unalolipitia wewe, kuna watu zaidi ya 10,000 wameshalipitia, lakini mpaka leo wako katika ndoa zao. Hilo ambalo unaliona kwako wewe ni tanzi, unaona kwako wewe ni shida, unaona kwako wewe ni aibu, kuna watu zaidi ya milioni ambao wako kwenye ndoa zao, lakini wameshinda hilo. Nimekutana na watu wengi ambao wana changamoto za familia, wana changamoto za ndoa, wana changamoto za uzao, lakini bado wako kwenye ndoa. Kuna mtu sasa hivi anatamani kuachana na mke wake kwa sababu hajamzalia mtoto, lakini kuna watu wengine walikaa miaka 30 wakapata mtoto. Kuna watu wengine walikaa miaka 20 wakapata mtoto. Wewe ni jambo gani gumu ambalo kwa namna moja au nyingine unatamani uache ndoa yako? Mimi kadri ninavyoona na Mungu alivyonipa neema, hakuna jambo gumu, hakuna tatizo gumu la kukufanya ukimbie ndoa yako. Ninataka nikupe habari ya ushindi siku ya leo. Ukimwamini Mungu, ukatembea kwa imani thabiti, wala usitie mashaka yoyote, na ukaona ushindi mbele, hiyo shida kubwa unayoiona leo, Mungu atakupa neema ya kushinda. Na ukiamini katika kushinda, utaweza kushinda. Ila ukiamini katika kushindwa, utashindwa si kwa sababu ni shida, utashindwa kwa sababu wewe ndani ya fikra yako, ndani ya akili yako, ndani ya ufahamu wako umekwisha kushindwa. Ninatamani Mungu akupe neema, ninatamani Mungu akusaidie ili hilo unaloliona kubwa katika maisha yako, hilo unaloliona haliwezekani katika maisha yako, hilo unaloliona kwa jambo hili ndoa yangu haiwezi kuwepo tena, utambue ya kwamba kuna watu 1000, kuna watu 100 walipita hapo na bado wakashinda. Mungu akubariki, neema ya Kristo ikufunike. Amen.